Kwa kifupi, kuna changamoto ambayo tuna ili kurudisha hii kuwafanya waishi katika maisha yale ni kitu ambacho hakihitaji ya ghafla.
Ndio.
Sisi kama JEUTA tuna wajibu kweli, kama alivyosema, kuingilia, kuhoji waajiri, lakini respond inatokana na sisi wenyewe.
Mm.
Kwa watu wengine wanawahamasisha waandishi, join kwenye mambo ya wafanyakazi, kwa maana tukuwa na umoja kwa pamoja. Sasa hivi tumebanwa hapa juzi hapa na sheria ya ithibati. Tangia miaka karibia 7 imezungumzwa sasa watu wasome wao na hivyo sifa.
Mm.
Watu hawakusoma.
Ndio.
Wamekuja ithibati wamenyosha tu kidogo tu, na kidogo tu. Ambao hawana sifa, wanaona wametoka kwenye mfumo.
Mm.
Ni wachache. Lakini kuna ambao wengi walikuwa hawasikiki kama hawaonekani. Sababu hapa Kamila kama huna ithibati ukisema si unaonekana.
Ndio.
Lakini mtu wa magazeti huko, bado wapo watu wengi huko ambao kimya kimya.
Eh.
Lakini ili wafanye washughulikiwe, siku wakifanya kosa, utaona shughuli yake ya ithibati iko wapi.
Wakikosea. Mm. Mm.
Sasa tunatamani wote katika ithibati imesimamia hili. Sasa hiyo ithibati ungane na sisi na wengine tusimamie swala la maslahi.
Maslahi.
Waandishi mkiwa na maslahi, yani tutaamini kwamba yani sio bahati mbaya, yani uandishi utarudi kwenye viwango vyake.
Mhm.
Sababu kwa kifupi, kwa sasa hivi bila kupepesa macho, uandishi wa Tanzania wa habari umekuwa ni Mungu ndiye anajua. Hauna testi ya kufanya mtu akae sio kaa kule wasikiliza habari anatumia nafasi ya ngoto ya hicho kinachoripotiwa.
Rahisi sana yani. Ndio.
Sababu wakati mwingine wanaona yaani wananchi wanakushangaa, wewe unahisi unachosema, sisi tuna mwezi hatujawahi kupata maji.
Mm. Unasema maji yapo.
Alafu unazungumza katika lugha laini. Ile kitu wananchi wanakuangalia. Barabara inaharibika msimu mzima wa mvua mpaka zinaisha, unakuja nyingine haitengenezwi.
Ndio. Mm.
Ukiripoti katika muktadha ule unaona kama vile utagombana na watu. Kuna mambo mengi hivyo katika haya ni lazima turudi kwenye kuzingatia maslahi. Tukipata maslahi au waandishi habari unavyofikiria kama ulivyo swali lako la mwanzo ile kwamba kuna ukada, hutawaona kwa sababu watakuwa ni watu wako competent kwa kila eneo.
Mm. Yeah.
The Bantu, the Bantu.